Ni kutoka katika viwanja vya Mnazi Mmoja vilivyopo Posta jijini Dar es Salaam. Leo tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2016, Tanzania imeungana na Umoja wa Mataifa katika kuwakumbuka wanajeshi wote wa Umoja wa Mataifa waliopoteza maisha wakilinda amani katika nchi tofauti kote duniani. Tunaye hapa Stella Vuzo, afisa habari wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa, akiongelea maadhimisho hayo.
Ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa tunaiadhimisha leo Jumanne ya tarehe 31 badala ya tarehe 29 kwa sababu tarehe 29 ilikuwa ni Jumapili. Na hapa leo kilichofanyika ni gwaride kuwaenzi wale wote waliopoteza maisha yao wakati wakilinda amani. Kwa Tanzania tumepoteza baadhi ya watu, wanajeshi pamoja na polisi ambao wamekuwa wakilinda amani. Na kama nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa tumeona kwamba ni vizuri kushirikiana na Umoja wa Mataifa katika kuadhimisha siku hii na kuwaenzi watu hawa ambao walipoteza maisha yao. Lakini vile vile ni siku ya kuwashukuru wale wote ambao wamejitolea kulinda amani. Tanzania huwa inatuma walinda amani kutoka jeshi la polisi, walinda amani kutoka jeshi la ulinzi wa wananchi, na walinda amani kutoka raia. Inawaagizia waende kwenye maeneo ambayo kuna hatari, kwa mfano kama Darfur au hata Kongo, kwa ajili ya kusaidia kurekebisha ile hali iweze kurejea na kuwa sawa. Ni njia mojawapo ambayo Umoja wa Mataifa inatumia, kwa sababu Umoja wa Mataifa yenyewe haina majeshi yake ya kujitegemea, na hivyo inategemea nchi wanachama waweze kutoa majeshi yao kushiriki katika kulinda amani. Kwa hiyo siku hii ni siku ya kuwaenzi na ndio mzizi wa kauli mbiu ya leo, tuwaenzi mashujaa wetu. Kwa hiyo siku hii ya leo hapo kuna mashada ya maua yaliyowekwa na vile vile kuna hotuba zilizotolewa na mwakilishi wa serikali na mwakilishi wa Umoja wa Mataifa. Kulikuwepo na gwaride na wimbo wa taifa uliimbwa, wimbo wa Umoja wa Mataifa uliimbwa, na vile vile kulikuwepo na burudani kutoka kwa vijana na kwa upande wa polisi. Kwa hiyo ndio yaliyojiri leo, na tunashukuru kwamba kumekuwa na ushirikiano huu. Tunategemea kwamba Tanzania kama nchi mwanachama itaendelea kujitolea walinzi wa amani ambao ni muhimu sana. Kwa mfano kama Darfur, walinzi wa amani kutoka polisi wamewezesha dawati za jinsia kuanzishwa. Wamewasaidia wanawake waliobakwa, wanawake wanaoteseka, wanaonyanyasika kijinsia, wamewasaidia watoto wa kike kurudi tena shuleni, wamewasaidia watu kuelewa kwamba kuna haki za binadamu. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana. Upande wa jeshi wamesaidia sana kulinda na kurudisha imani ya wale watu ambao wako katika maeneo ya vita, kuona kwamba wanaweza kaendelea na shughuli zao bila kubugudhiwa na mtu yeyote, kwa sababu wana ulinzi kutoka walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Tunaishukuru Tanzania kama Umoja wa Mataifa, tunashukuru Tanzania kuwa mshiriki wa ulinzi wa amani, na tunaomba kwamba tuendelee na moyo huo. Asanteni sana.